Wakati Simba ikitafuta kuingia hatua ya makundi, walipokuwa wakicheza na Platinum ya Zimbabwe, walikuja na kauli mbiu inayosema War in Dar Wida Young Africans kwenye mchezo muhimu sana wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuzitafuta alama tatu ambazo zitaweka kwenye nafasi nzuri ya kujiunga na hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo dhidi ya Al Ahly. Young Africans wameintroduce uwanja wa Amani Complex kama Guantanamo Bay, moja kati ya magereza maarufu zaidi duniani. Hii ni The Golden Boot. Tunaenda kuangalia side effect ya Guantanamo Bay, uwanja wa Amani Complex. Ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye uwanja wa Amani? Guantanamo Bay ni moja kati ya maeneo ya kutisha zaidi ambayo binadamu wanaingia na kutoka duniani. Ni moja kati ya magereza maarufu ambayo wale watuhumiwa wa makosa makubwa ya kigaidi wanaenda kuhifadhiwa huko na serikali ya Marekani. Young Africans wameuita uwanja wa Amani Complex kama Guantanamo Bay, ni kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly. Hii ina impact gani?
Kwanza tukubali kwamba Young Africans anakwenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo imemzidi kwenye historia, timu ambayo imemzidi kwenye kila kitu. Kwenye mechi sita za mwisho Young Africans ametoka sare mbili peke yake na amefungwa mechi nne.
Mechi nne.
Kwa hiyo unaona hakuna mechi ambayo Young Africans ameshawahi kupata ushindi mbele ya National Al Ahly kwa siku za hivi karibuni, tangia enzi za kina Nadir Haroub Ali Cannavaro Upapa mpaka sasa hivi enzi za kina Ibrahim Abdurrahman Bacca. Ni muda mrefu kweli kweli, lakini bado Young Africans amekuwa ana struggle mbele ya National Al Ahly. Ni wazi timu kubwa always zimekuwa hazitishike kwa sababu Al Ahly ni timu kongwe Afrika, ni timu bora, timu ambayo ina makombe mengi zaidi barani Afrika, timu ambayo imeshaweka historia katika nchi ya Misri, imeshaweka historia katika bara la Afrika, hata pia ulimwenguni wameshaweka hizo rekodi mbalimbali ambazo sidhani kama kuna klabu nyingine ambayo itakuja kuvunja hizo rekodi. So kwenye hili, hiyo tunasema ni mambo ya nje ya uwanja, kwa maana psychological, kwa sababu ukiangalia Young Africans amekuwa ana hiyo historia hasa kwenye msimu huu, kwenye mechi yake moja ambayo alikuwa katika uwanja wa nyumbani ameweza kupata matokeo mbele ya AS FAR Rabat ambao nao pia kiasili ni timu kutoka ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika, kwa maana ukanda wa UNAF, ukanda nambari moja wa soka barani Afrika ambao unaundwa na mataifa sita kwa maana ya Misri, Morocco, Tunisia, Algeria na Libya, bila kusahau Mauritania ambayo hivi karibuni imeongezwa katika hiyo zoni. So unaangalia Young Africans katika engo ya nje ya uwanja anaweza akawa amenufaika zaidi kuliko ndani ya uwanja, kwa maana tumeshuhudia kama ulivyozungumza wakati unafungua kipindi kwamba Simba ameshawahi kuestablish kitu kama hichi enzi hizo za Haji Sunday Manara akiwa msemaji wa klabu ya Simba Sports Club. Ameshaleta Yes We Can, ameshaleta kwamba Yeah, of course do or die, ameshaleta kwamba ya War in Dar mbele ya FC Platinums.
Do or die. War in Dar.
Unaweza kusema kwamba zilikuwa zina impact fulani kwa sababu kwanza inatoa morali kwa wachezaji, kwa maana yes, tunakwenda kufanya kitu, lakini ukiangalia Young Africans na National Al Ahly ni mechi ya maamuzi kweli kweli, na inaweza ikawa inatoa hatima kwa National Al Ahly kwenda mapema katika hatua ya robo finali au Young Africans naye pia kujitengenezea njia bora kutenga katika hatua ya robo finali, kwa maana Al Ahly kama akipata matokeo ya ushindi anafikisha alama 10 ambapo kimahesabu anakuwa moja kwa moja amekisha qualify katika hatua ya robo finali, lakini kwa Young Africans naye pia anakuwa anaukaribia hiyo njia ya kuweza kufuzu katika hiyo hatua.
Au Young Africans Anakuwa amevuka.
So katika binafsi yangu naamini katika engo ya nje ya uwanja Young Africans anaweza akafanikiwa hasa katika eneo la kuwa motivate mashabiki kwenda kiwanjani, katika engo ya kibiashara, na hiyo ndio sifa ya kwanza ya tunasema lazima waweke mashabiki karibu na na timu yao.
Na timu yao.
So unatumia njia gani? Njia kama hizi ndo zimekuwa zinatumika kwa siku za hivi karibuni, lakini katika eneo la kucheza kwa maana ya pitch, National Al Ahly sidhani kwa experience yake anayo kama klabu, aina ya wachezaji, experience yake ambayo wako nao, sidhani kitu kama hichi kinaweza kikawa ni sehemu ya Young Africans kuishinda National Al Ahly katika upande wa mindset na katika upande wa psychological, kwa sababu Al Ahly ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni very experienced, wachezaji ambao wana historia kubwa katika bara la Afrika, lakini katika engo ya kibiashara Young Africans anaweza akanufaika zaidi katika hili, kwa sababu ukisema Guantanamo Bay ni miongoni mwa magereza ambayo ni maarufu kweli kweli. Sijui aliwaza nini Young Africans mpaka kumotivate kitu kama hichi.
Hiyo ni motivation sio tu kwa mashabiki, lakini inaenda mpaka kwa wachezaji, kwa sababu kitakachoenda kutokea pale, maana yake ni kwamba Wachezaji wa Yanga watajiona ndo heroes ambao wanatakiwa kuwakamata Al Ahly kisha waweke ndani, na Al Ahly ni vile ni timu kubwa sana, lakini kama ingekuwa ni timu ya kawaida kawaida, kuna namna kwa maana sisi ni wafungwa, yani tunapelekwa gerezani, maybe ingeweza kuwatoa kwenye reli, lakini mwisho wa siku tusubiri dakika 90 zinaweza zikatuonyesha kwamba ni Guantanamo Bay kweli, na hiyo Guantanamo nani anafungwa, maana uwanja wa mpira wa miguu haukugarantii kwamba wewe ni mwenyeji au sio mwenyeji.
Yeah, of course, morale. Yeah, of course.
Inaweza ikawa ni Guantanamo halafu wanaofungwa ni Young Africans.
Yeah, unajua hizo morali zimekuwa zina impact kwa sehemu moja. Imenikumbusha issue ya Hassan Kessy, mlinzi wa zamani wa klabu ya Young Africans na Simba Sports Club, wakati akiwa na klabu ya Nkana Red Devils. Alizungumza moja kati ya mahojiano na mwandishi wa habari, alizungumza wakati anakuja kucheza na Simba, yeye ndo alikuwa mchezaji pekee ambaye kiasi anayefahamu Simba katika eneo la kiuchezaji. Aliwaambia wenzake wakiwa vyumbani, kwa maana vyumba vya kubadilishia nguo, kwamba kile ambacho mmekisikia kwamba mitaani ambacho amezungumza, kwa maana kwenye ule mchezo Simba waliingia na slogan kwamba ni ya Yes We Can chini ya mwalimu Patrick Aussems pamoja na kocha msaidizi raia wa Burundi Masud Juma Irambona. Aliwaambia kwamba hiki ambacho mmekisikia nje ya uwanja ndicho ambacho kitakwenda kuakisiwa katika mchezo wenyewe, kwa maana wachezaji watakuwa wana morali kwa sehemu moja ama nyingine. So unaona kama ilikuwa ina impact kipindi kile, so hata pia kipindi hichi kitakuwa kina maana, lakini pia morali lazima iende sambamba na mipango ya mwalimu Pedro Goncalves, kwa maana yeye ndo anaweza kawa kama vile rubani wa kupanga hii mechi jinsi ambavyo itakwenda kuchezwa, kwa maana players wenyewe hawawezi kwenda kuiplay hii mechi bila kuwa na mipango mkakati ya mwalimu. Ndio maana unaona katika mchezo uliopita mwalimu wa Young Africans Pedro Goncalves kimbinu alizidiwa na mwalimu Jess Thorup, raia wa Denmark, ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya National Al Ahly, kwa sababu mechi kama hizi tumekuwa hatuhitaji zaidi kushuhudia ufundi mwingi kiwanjani, tumekuwa tunahitaji kushuhudia zaidi mbinu za walimu zikiwa zinafanya kazi.
Commitment.
Of course kosa moja linakugharimu. Tumeona Young Africans kilichowaangusha muda ule kwenye kumiliki mpira, walikuwa very favorites, walikuwa wanamiliki mpira, walikuwa wanafanya transition zenye maana, lakini katika engo ya kimatokeo National Al Ahly alikuwa bora, kwa maana National Al Ahly alimwachia Young Africans amiliki mpira and then yeye akiwa anafanya kwamba ile ni objective football, anajua kipi ambacho anakihitaji kwa wakati fulani. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ina changia kwa upande mmoja ama mwingine, lakini kwa timu yenyewe Yanga ambayo anakwenda kucheza nayo sidhani itakuwa ni ngumu. Pengine kama hii slogan wangeitumia wakati wanakwenda kucheza na timu kama Silver Strikers ya nchini Malawi kipindi kile, pengine wasingepoteza kwa bao 1-0 kule nchini Malawi, ingewasaidia hata kumake history kufungwa.
Yaani wewe unawashauri wangeuita uwanja wa Blantyre kule, ule uwanja ulioutumia ndio uwe Guantanamo Bay.
Yeah, of course, yani.
Huyu ndio Leopard John ambaye anasema Young Africans kama mngeweza kulitumia hiyo mbinu mngeweza kuitumia kwenye mchezo wenu dhidi ya Silver Strikers ingeweza kuwalipa, lakini mnapoenda kucheza na Al Ahly inaweza isiwalipe. Lakini kitu gani tunapaswa kukifanya ni kusubiri na kuona kitu gani ambacho kitatokea kwenye uwanja wa Amaan Complex huko visiwani Zanzibar, Guantanamo Bay.